Mtoto wa Mungu anahitimisha kusema hivi: ni muhimu pia kuelewa kwamba ingawa kukiri kwako mara moja kuna kuweka sawia na kweli ya Mungu, kukua kwako ni safari. Yani growth is a journey.
Mm.
Kwa maana hiyo, huenda ufanisi huu usidhihirike kikamilifu papo hapo katika kila nyanja ya maisha yako, lakini unapodumu na kuendelea katika maungamo yako na kuufuata uongozi wa Roho Mtakatifu, Mungu atakuongoza kwenye njia sahihi, atakuletea fursa sahihi na uzoefu sahihi ili kukusaidia kukua kamilifu katika ufanisi wake wa kiungu. Oh. Yaani mtumishi hapa anasisitiza tena kuhusiana na nini? Na kukiri.
Kukiri.
Kwa maana kwamba growth is a journey. Wewe ukienda sasa hivi kupiga msosi,
Mm.
Umekula chakula yako, let's say ni pilau, ugali, chochote.
Mm.
Ghafla mkono haurefuki au mguu. Kweli si kweli?
Kweli.
Lakini unavyoendelea kula Jumatatu, Jumanne, wiki ya kwanza, ya pili, mwezi wa kwanza, ya pili, tunaanza kuona mbona umeanza kunawiri, umeelewa?
Badiliko. Mm.
Mara sijui nguo hii imekubana, lakini lile badiliko halikutokea ghafla saa hiyo hiyo.
Mm.
Umewahi kusikia ule msemo wa Waswahili wanasema ng'ombe hanenepi siku ya mnada?
Siku ya mnada.
Ina maana kuna ili aweze kunenepa wakati ule mnada inabidi uwe umeanza mapema.
Mm.
Kwa sababu baadhi ya vitu kuchange vinachukua na muda.
Sawa sawa.
Sasa wewe ni mwana wa Mungu, umekuwa kila siku unazungumza mateso, changamoto, magumu, umaskini. Ukikutana neno kama hilo unasema alifanya kazi, mimi nimekiri jana, mbona halijatokea leo? No, kwa sababu vitu vingine mtumishi vitachukua miezi miwili kubadilika, vingine vitachukua mwaka, vingine miaka miwili.
Mm.
Kwa sababu gani? Umezungumza negative kwa muda mrefu sana.
Okay.
Kwa hiyo kuna ile cause, yani tunasema inabidi ubadilishe ile tunaita nini?
Mm.
Yani mkondo wa yale mambo katika maisha yako yaweze kwenda katika hii njia nyingine. Haitakuwa ni ghafla. Ni kweli ulivyosema mara ya kwanza tayari umejiweka katika njia sahihi, lakini hiyo njia sahihi mpaka uichonge hiyo njia, itahitaji nafasi, muda
Mm. Okay. Kumbe hii pia inategemea jinsi ambavyo uwekezaji ambao ulikuwa umeshaufanya zamani wa mambo hasi.
kabisa. Yes, ndani ya moyo wako. Yes. Mfano, angalia Bwana alipokuwa anawatoa wana wa Israeli kutoka Misri, alisema hakutaka kuwapitisha ile njia nyingine ya fupi.
Mm. Mm.
Kwa nini? Wasije wakaona vita wakakimbia wakarudi wapi? Misri.
Mm.
Kwa sababu hili ni taifa limekaa utumwani miaka 400, almost 200 na kitu. Jumla kuanzia wakati Mungu ametoa ahadi ya wao mpaka wataporudi ilikuwa ndo 400, lakini wamekaa utumwani kama 200 plus. Kwa hiyo jamaa hawajaweza kujisimamia wenyewe. Wakiona vita, yani hawana military power, hawana, wakikutana na vita, yani itakuwa ni